Amen. Haleluya. Sauti mpaka zinaenda kwa ajili ya Yesu wetu. Haleluya. Ndiyo, tumefika muda mzuri ambao tunaenda kusikia injili ya waimbaji wetu. Mtanivumilia kwa sauti, lakini nafikiri mko mnanielewa vizuri, mnanisikiliza. Haleluya. Haleluya. Ndiyo injili ya kwanza, tunaenda kusikia nyimbo za waimbaji wetu. Tutasikia Yerusalemu anatupa wimbo mmoja, na mara moja Alfa anafuata kwa nyimbo mbili mfululizo. Karibia na Mungu awabariki.
All the introduction.
Jana siku ya posho tulikuwa kwenye baraza la wazee
On Saturday, we met in a meeting with the elders,
na kuna watu walifika kuona baraza,
and there are a few people who came to see the elders.
wakaona kwamba sio vema kuingia na kutoka,
And they saw that it wasn't well to just enter the church and get out.
wakaona vema wakuwe watoto wa kanisa hili.
And so they said that it's well that they become the member of the church.
Haleluya!
Amen.
Kwa sababu kama mtu hujaona viongozi
Because if you have not met or seen the elders of this church,
bado wewe ni mshirika,
you are still a visitor.
na sisi pia tunakuwa na malimit kwako pia.
And here at church, we have some certain limits.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hizi familia ziliona vema ziingie kwa ndani kabisa.
But these few families saw that it was great that they have become members.
Familia ya kwanza ni ya watu wawili,
The first family is of two people in general,
nayo ni familia ya Mama na Bindu Malerano Jumatatu.
and it is the family of Mama Nabibu Miriam Jumatatu.
Basi hawa ndugu wafike hapa mbele
We're going to ask those two people to welcome here,
pamoja na kijana wao Charles.
and his son.
Karibu. Haleluya.
Amen. Was it?
Na familia ya pili
And the second family,
ni familia ya watu 9,
it is a family of 9 people in general,
nayo ni ya ndugu Zigashane Luanda Claude. Basi karibu hapa mbele na watoto wote.
and all the kids, all the 9 kids are all welcome.
Shangwe na vigelegele mbinguni. Oh, shangwe na vigelegele mbinguni kwa Baba. Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka. Oh, malaika wanaimba, nyota zazunguka. Amen.
Amen.
Basi hizi familia mbili zimekubali kwenda na sisi
These two families, they have agreed to walk with us
katika mema na katika mabaya.
in good and bad days.
Na sisi kama vile kanisa la The Way Pentecostal Church
And us, like the Way Pentecostal Church,
tumewapokea leo kuwa miongoni mwa wanamemba wa kanisa hili.
we have welcomed them as members of this church.
Kwa mazuri na kwa mabaya tutakuwa pamoja na nyinyi.
And the good times and bad times, we will be together.
Mungu wetu awasaidie
May our Lord Jesus Christ help you.
katika jina la Yesu Kristo, amen.
In the name of Jesus, amen.
Basi ikiwa tunakubali ujio wao na kujiunga na kanisa, tuseme ndio.
If we have agreed, let us stand up and let us say yes.
Tuseme tena ndio. Tuseme tena ndio. Hebu shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Basi kwa niaba ya wababa, president wa wababa afike hapa wasalimu,
The president of the fathers, please come forward so that you can say hello.
na kwa niaba ya wamama, kiongozi wa wamama pia.
And also the president of the mothers.
Ya fungua wimbo wa wokovu namba 60.
Let us open our hymns at number 60.
Numero 60.
60.
Wimbo wa namba 60.
The book of hymns, number 60,
Ya tuweze kuwakaribisha wandugu zetu.
so that we can welcome our newcomers.
Kwa wale wanaopiga mapendo waweze kukaribia, tupige hizo pendo. Wimbo unaosema ni heri kuona ndugu. Bayama, kama uko na mtu pale, kama unamuona rafiki yako hapo ya, na pamoja na hiyo, tunapokuwa tunaimba wimbo huo, tutakuwa tunatoa sadaka yetu ya shukurani na kikumi. Ni heri kuona ndugu.
Njiani tukio.
Heaven will not be separated again.
Mbinguni hakuna reincarnation tena.
In heaven, there is no restoration together united and forever.
Ya milele tutakaa karibu na Mungu wetu.
Next to our God.
Ya karibu na Mungu wetu, karibu na Yesu wetu, ambako atakuwa anamwambia, nionyeshe basi sehemu ambako umepigwa mkuki.
Next to our God. Next to our Jesus. Where he will be taught. Let us show a list. Show me where that we have been stabbed.
Utamuuliza Yesu, nionyeshe ubavu wako, nionyeshe ubavu wako.
You're going to ask Jesus again. Show me your
Utamuuliza Yesu, nionyeshe mkono wako niweze kuona alama ya misumari.
ask again. Show me your hand so that I can see the nails that were stabbed in your hands.
Haleluya! Itakuwa furaha kubwa kama utapata neema hiyo ya kuweza kushinda.
It will be a happiness if you are going to receive that type of grace to move again.
Washindaji mupo?
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndiyo, tumefika muda mzuri ambao ni muda wa shukurani.
We have arrived at one time again. It's time for,
Tumeshatoa sadaka za shukurani, hata vile vile kwa wale ambao bado wamesahau.
we have a tithes for those who still forgotten.
Watu hawa watakapokuwa wanashukuru, kama ulikuwa hujatoa,
When those people are going to be doing their testimony, if you a tithe,
utakuja tu uje kutoa sadaka yako.
go ahead and give your tithe.
Ndiyo tumeweza kupokea
We were able to welcome
ombi la watu wa kuweza kushukuru.
a place where people can come and thank the Lord.
Ndiyo tunaanza na Mama Nabindu
We are going to start with Mama Mabindu Jumatatu.
Jumatatu. Aliomba kushukuru, atakaribia hapa na
She had asked to give thanks to the Lord,
utafuata familia ya ndugu Rafael.
and we're going to follow with the family of Raphael.
Ndiyo, mkaribie na Mungu awabariki.
You are welcome and God bless you.
Tukienda pamoja kushikana na Mungu tunapata amani na raha. Tukifanya daima yanayompendeza, yu karibu kutusaidia. Furaha twazipata kwa Yesu, tukidumu katika kuamini kutii. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Na simama mbele zenu na mbele za Mungu
I'm standing in front of you, in front of God as well,
kuleta shukrani zangu za dhati. Mambo ambayo Mungu amenifanyia inanipita fahamu.
to give my personal thanks to things that God have done or things that I've went through.
Mutumbu yangu nilizala bagarso batano na fille umoja.
I was blessed to have five girls, five boys and one girl.
Sasa hapa nilikuja huku Amerika,
When I came to America,
niliacha ule fille wangu ni mjamzito
I left my daughter when she was pregnant,
na mimba yake ilikuwa ingali kidogo sana.
and her pregnancy was very small.
Kwa mambo ya kushangaa, nilipofika hapa
But to my surprise, when I arrived here today,
bakanitumia mapicha, ule fille miguu inavimba sana, macho inavimba sana, kila kiungo cha mwili kinavimba sana.
they sent me pictures of her wounds, that her legs got bigger, her face and everything else.
Akaenda kwa hospital ya kidogo Doha,
And she went to in a small hospital in Doha,
bakasema batampaka bapasue ule mtoto atoke ndani njo atapona, bila vile wapi kabisa mtu haiko.
and said in order to heal her, they will have to cut her stomach to do an operation in order to get the baby out, so that way they can heal again.
Ye peke alikuwa na imani kubwa, akaambia Mungu,
And she was believing in God, and she told God that.
hapa habataniopere, omwe nende ku hospital ya Kabambi Central njo baniangalie, si ni relema batanitoa mtoto wala mimi nakosa nini.
So she sat down and started praying to God and say, I'm not going to agree to this type of operation. I'd rather go to the central hospital. That way they can tell me either is there one way to get the baby out that way, or there's another way for me to heal.
Basi alipofika Central
And when she arrived at the central hospital,
Waganga wakampima kila kipimo, kila kipimo.
The doctors got into every single type of surgery in order to figure out what's going on.
Na mimi nyumbani nikaambia Mungu,
And at my home, I told God that.
Baba, huyo mtoto sitaki apasuliwe, ule mtoto atoke, abakie na ule mtoto, na nitakushukuru mbele ya umati wa watu mkanisa.
I started praying that God, please block this type of operation so that way I can stand in front of people and say the good things that you have done.
Mungu kinifanyia hivi, kweli nitakushukuru sana.
And I promised to God that I will.
Nikatuma ile maombi yangu musimu,
So I sent those type of prayers via phone, and she received those voices that I sent.
ikamfikia. Tunakuwaga na woga
Sometimes we are scared
wakati kitu kinafika unaona kama hakitawezekana.
when something that has arrived and you feel that it is impossible.
Mu maisha yangu kuko vitu viwili vilishanifikia na mimi naviona live.
My entire life, there's two things that have arrived.
Basi ule mtoto wangu kwa hivi balimuongezea tu damu, bakakutana zile madifficultés zote balikuwa wanasema iko nazo hakuna, na hivi iko kunyumba hawakumuopere, angali na ile mimba na iko mzima. Jina la Bwana libarikiwe.
And the sick right now, she's alive and well.
Unisaidie, mnipigieni yani.
And all the daughter
Ndio maana mimi nasimama hapa.
And that is the reason why I stand here for you.
Ase mtu akipenda Mungu amejulikana naye.
When God says yes, nobody can say no.
Asante sana.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitamwomba kwanza kipenzi changu kije mahali hapa njoo.
I'm going to ask my lovely wife to come here right next to me. Famia Blue.
Sema amen.
Say amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Sema amen.
Praise the Lord.
Jamani, sijui nitasema nini bali ninasema sana.
I don't know what to say, but I say thank you.
Kiukweli tangu madame na mtoto walipata ile ajali ya barabarani,
The truth is, ever since my wife and my kid was being involved into that accident,
kwa hicho kipindi huyu bebe mnamuona alikuwa tumboni.
in that time, this baby that you see here, it was in the womb.
Yaani kipindi waliponiambia
When I was told that,
kivyangu nikasoma hapa sasa ni kama naomba napoteza watu watatu.
personally, I say, it's like I'm praying, but I'm losing three people.
Nikaanza kujiuliza nirudie tena maisha ya usingo, itakuwa vigumu sana.
So I started asking, should I return inside again?
Namshukuru Mungu ni mwaminifu sana.
But I thank God because He is faithful.
Na ndiyo maana mwimbaji alisema kwamba nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
And that's why the singer said,
Jina la Bwana libarikiwe.
I have somebody who cannot be trustful.
Alisikia kilio changu,
And he heard my cry.
na kilichonishangaza ambacho kimeniletea tena uchungu zaidi,
What surprised the most that made me so sad.
mimi nafanya kazi ya barabara ya driving, hii taxi kwa kifupi.
I work a ride share type of job.
Unaweza ukatembea kilomita 3 unalipwa $3, $4, $5.
And you can literally have a ride for about 3 kilometers and pay like $5.
Lakini kipindi mama alifanyaka ajali pa exit 15,
But when they involved a car accident, you have to pay
ambulance yenyewe iliwachukua kutoka pale na ku hospital.
the miles that got them from to the hospital from the scene to the hospital.
Kwa sisi wa driver, kwa sisi wa dereva kutoka pale utalipwa kama $10.
For us drivers, we pay about $10.
Lakini kwake yeye na mtoto nakuja kuona waliendea gari moja, mtoto 750.
But until now, for that one route, it was $700.
Mama 750.
Mother, $700, $750.
Nikasema hawa watu wanakalikile eske mama ale jingapi walitembea.
So I started asking, what kind of miles did they drove?
Haikuishia pale.
It didn't end there.
Mama baada ya matunzo akapata bile ya 36,000 na mangwe yulu, tuseme na za yulu,
After she was treated, it was about 36,000 nut.
na mtoto akapata zaidi ya 37,000.
And the baby was about 37,000 as well.
Tunapojumlisha ikaangukia kama 70,000 na
When you count them together, it will be about 117,000.
naanza kujiuliza. Na kipindi hicho nilikuwa kwenye mikakati ya kununua nyumba.
And at that time, I was in the middle of buying a house.
Na hapo walipofanya ajali Mwezi jana njo insurance yangu ilikuwa imesha expire.
And at that time, my insurance was already expired.
Nikasema hii ni jaribu kubwa sana.
So I say this problem is very big.
Hizi pesa nitazitosha wapi?
Where am I going to find this type of money?
Lakini Mungu ni mwaminifu.
But God is faithful.
Ametafuta njia mahali ambapo hakuna njia.
God has every single way and He made a way.
Na hizi bile zote zimelipiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
All those bills are paid for.
Sema amen.
May God bless.
Sema amen.
God, amen.
Na kipindi mama alikuwa mjamzito,
When my wife was pregnant,
nimeahidi Mungu nikasema kwamba
I promised to God, I made a promise to God and say that this love of mine,
kipenzi changu hiki kikijifungua vizuri, aka kabebe aka,
when she gets self-delivered, this baby right here,
nitasimama hapa na kushukuru Mungu.
I will stand here and thank God.
Kiukweli sijui nitasema nini, naweza nikaanzia hapa labda tuta kesho.
The truth is, I don't know what to say, but I will not end today.
Lakini siseme mengi, kipenzi changu na yaongee. Karibu mama.
Let me not say a lot, let my love speak as well.
Haleluya kanisa.
Hallelujah.
Haleluya tena.
Hallelujah.
Mie sina mingi ya kusema, mume wangu tayari
I don't have a lot to say. My husband has already,
aishasema yote, lakini namshukuru Mungu kwa kanisa yote kwa kuniombea.
but I thank God for the whole church, for the present you guys provided.
Namshukuru Mungu kwa wamama wote wa kanisa jinsi mnaendelea kuhudhuria hadi kila siku kwa siku.
I also thank God for the mothers of the church that were coming to my house every day.
Na mimi namshukuru Mungu kwa kuendelea kulinda familia yangu.
And I also thank God for continuing protecting my family
Na tena kwa kuendelea kuombea nyinyi wote mlionisaidia na kuniombea.
and to continue to pray. All those who have been prayers, may God continue blessing you all.
Mungu aendelee kuwabariki. Mie ndarudia kushukuru Mungu, wengine siku kwa leo siko tayari, ila ndarudia kumshukuru Mungu.
I'm going to come back to thank God about another day, but today I'm thanking God for that.
Amen, amen.
Amen.
Basi hatuna mambo mengi ya kusema, ila huyu Josiah alisema kwamba kwa sababu leo ni siku yake ya kwanza kanisani, ameamua kuchoma nyama kwa kanisa, kwa ule ambaye atakayejisikia aje nyumbani akule nyama.
I don't have a lot to say, but Josiah, because today is the first day that he has decided to do a
Sema amen. Mungu awabariki. Amen.
God is faithful, God is able. May God bless you. Amen.
Amen, amen. Ya, tumeshasikia seme kachoma ziko kwake.
We have already heard that there's a barbecue at Shamas.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusianze sikia sasa kachoma, tuache kufuata wenyewe. Tuwekee akili zenyewe vitu vyenyewe tuko tunafanya hapa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya, Mungu anafanyaka kazi.
God does his work.
Ya, kuko kanyimbo kamoya eti kama Mungu wako wewe hatendi,
There's a song that says, if my God will not do, if your God will not do, try my God.
mjaribu Mungu wako. Ya, uko unamwambia jirani yako ambaye hajamjua Mungu, uko unamwambia kama wewe Mungu wako hafanyangi kitu, kuyo jaribu Mungu wangu anaifanya miujiza.
Yeah, pray for your neighbor that does not know God. If your God that does not work, try my God that does everything.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Ya, Mungu wetu anafanyaga miracle mu hatua zenye haziwezi kuelezeka.
My God does miracle in every single way that you cannot even testify to.
Kila mtu hapa iko na ushuhuda wake.
Everyone here has a testimony.
Mnajua kama kila mtu iko na ushuhuda wake hapa?
Did you guys know that each and every one of us that has his own testimony?
Hakuna future yenye haikuwaki, hakuwaki future yenye haitakuya kuwa na ushuhuda.
There is no future that does not have a testimony.
Kila kitu kinakuwaga na past yake.
Every single thing has its own path.
Kila mtu ana vitu vyenye alipitia.
Everyone has their own things that they went through.
Ukikuwa sehemu umekomala, sehemu ambako Mungu amekufanikisha, kuko passé.
If you are got somewhere big or you've been before, you have to pass through it.
Hakuna future yenye haina passé. No future without past.
Hakuna hiyo hiyo.
Na mimi nasema kwa Kiingereza kadogo. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nyosha mkono wako wa shukrani.
Let us put our thanksgiving hand.
Mwambie Mungu moyoni mwako.
Say, God,
Tamka maneno.
Hayo moyoni mwako.
Say these words in your heart.
Mwambie Mungu ninakushukuru.
Say, God, I thank you.
Mwambie Mungu asante kwa uzima.
Say, God, thank you for being alive.
Mungu asante kwa kunilinda.
Say, God, thank you for protecting me.
Mungu asante kwa kunivisha.
God, thank you for putting clothes on my body.
Mungu asante kwa yote.
Say, God, thank you for everything.
Tamka moyoni mwako.
Say it in your heart.
Mwambie Mungu asante kwa haya.
Say, God, thank you.
Ya nyosha mkono wako wa mahitaji sasa.
And then put your left hand, which is your faithful hand.
Mwambie Mungu ninakujaribu.
Say, God, I am testing you so that way you can answer me.
Yo uweze kunijibia. Tamka maneno hayo moyoni mwako.
Say those type of words in your heart.
Na kwa ajili ya hili tunaweza kumupa baba yetu hapa aweze kuombea mahitaji yetu, na shukrani hizi aziweke mikononi mwa Mungu.
And because of that, let us give our Father, our pastor, so they can pray for our all our tithes and offering.
Karibu.
Mtakatifu wa watakatifu, tunakushukuru kwa sababu uko Mungu mwema. Asante kwa matendo makubwa unaendelea kutenda juu ya wana wako. Asante kwa ulinzi, asante kwa baraka, asante kwa kuwaponya, asante kwa kubariki kila ambacho walikuomba Mungu unawapa. Haijalishi Bwana mahitaji mengine uyajibu, lakini tunajua kwamba utajibu sawasawa na mapenzi yako. Bariki wale wote ambao wametoa zaka kwa ajili ya kuleta asante mbele zako. Moja ya kumi pia waliotoa, Mungu wabariki. Pendo lako Mungu liwe pamoja nao daima. Ni katika uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Ya, simama basi kwa miguu yako.
Let us all stand.
Simama sasa kwa miguu yako.
Let us all stand.
Ya, tunataka kumupa Mungu chakula chake sasa.
We are going to give God his own food.
Ya, Mungu yuko tayari sasa kusikiliza.
And God is ready to
Ya, Mungu yuko tayari kwa ajili ya kupokea manukato ya sifa na maabudu.
God is ready for praise and worship.
Kwa hiyo kipindi cha sifa na maabudu mkaribie. Na kwa kipindi hiki tunatoa sadaka za kawaida. Watu wenye sifa na kuabudu.
Oh, chagua, chagua, chagua leo, leo. Jamani, Bwana sasa hatujasimama bado jamani. Je, kuna washindi hapa? Kuna mama amechagua Yesu? Kuna mama amechagua Yesu? Oh, ewe baba, ewe mama, oh, leo leo. Oh, I've chosen, I've chosen, I've chosen Jesus. Oh, I've chosen, I've chosen, I've chosen Jesus. Oh, wewe
Kama na Yesu leo. Hakuna jemedari kama Yesu wangu mimi, na hakuna Mungu kama wewe, na hakuna na hata kuwepo. Imba hakuna Mungu. Shate, shate, shate. Kuna hakuna Mungu. Eske kuna Mungu amini? Nani anaamini kama kuna Mungu? Maana mimi nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na oh, yemba nimetembea, mimi nimetafuta mpaka nikazunguka, na sijaona kama Yesu. Mimi nimetembea, nimetafuta leo, nimezunguka Marekani nzima, sijaona kama Yesu. Oh, nimetembea mpaka Malawi, Tanzania nikatafuta, kama nimezunguka mimi, oh, hakuna aliye kama Yesu. Oh, sing there's no one, there's no one, there's no one like Jesus. There's no one. Oh, there's no one. My God is good, yo. My God is good, yo. Oh, yeah. My God is good, yo. Yeah. My God is good, yo. Oh, yeah, kele. Oh, yeah, kele. Oh, kele. Yeah, kele, kele. Oh, yeah, kele, kele. Acha tu, shika jirani yako, salimia jirani yako, mwambie bien, bien, mwambie kwa Yesu tuko bien. Ah, pose pale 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 pale, mwambie oh, yekele kele, pole pole, simuumize pale pale, sababu inapendeza. Tuko bien, tuko bien. Ah, cheza cheza cheza, Yesu. Oh, yekele kele, yema yekele kele, oh yekele kele, oh yekele kele, oh yekele kele, yamba yekele kele, oh yekele kele, yamba yekele kele, oh yekele kele, oh everything a double double, oh anointing double double, oh your children double double, oh your blessing double double, oh your education is double double. Oh, everything is double double. Oh, you kele kele. Kele kele. Oh, Mungu amenibariki, naruka kama tai yelele. Bwana amenibariki, naruka kama tai yelele. Pale pale pastor. Niwaambie kidogo. Nimekatiza ili muelewe vizuri. Unajua tai kwa inaitwa eagle. Sawa? Ni eagle, sawa? Lakini vile vile inaweza kitema kama Roho Mtakatifu pia. Kwa sababu hakuna ndege nyingine ambaye inaruka juu sana kuliko tai. Unaelewa hiyo? Sasa tunaposema Mungu amenibariki, naruka kama tai. Acha utoke joto, acha abishe shetani. Kama ulikuwa na maumivu ya mguu, itaishia hapa hapa. Kama ulikuwa na roho kusumbua, itaruka. Oh, yeah. Naruka kama tai.
Jirani anakusumbua kidogo kidogo pale, mwambie tumeruka, tumecheza, lakini wakati wangu wa kusogelea Mungu wangu. Hallelujah. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Oh, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain.
To break every chain, to break every chain, to break every chain.
You are Alpha na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili. Oh, say you are Alpha. Omega. Twakuabudu, wastahili sifa zote. Ongea na Mungu, mwambie wewe ni Alpha na Omega, wewe ni Alpha na Omega. Wastahili kupewa sifa na kuabudiwa Bwana wangu. Mwambie tena Yesu, wewe ni Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Wewe ni Alpha, wewe ni na Omega. Wastahili kupewa sifa, wastahili kuabudiwa. Maana umetenda mengi katika sisi, umetupatia nafasi ya kusema wewe ni Bwana. Oh, wewe ni Alpha, wewe ni Baba, fungua kinywa chako, mwambie Bwana. Tafuta pale ulipokuwa na unyonge, mwambie Bwana na kulilia wewe. Mwambie pale nilipokuwa naumia, Baba nipatie nifariji. Sema tena, wewe ni Alpha, wewe Usikae kimya, maana sisi ni watenda dhambi, maana sisi ni wahitaji, tunahitaji vitu vingi Baba. Hivyo basi sikia hitaji zetu, sikia kilio changu, sikia kilio changu, sikia mahitaji yangu, sikia sauti yangu Baba, si mwenyewe tu, bali nasema kama sisi tukitamka unatokea sisi, sio mpaka tugombane na watu, wewe unatugombania, sio mpaka vibaya na watu, wewe unatusemea. Baba, tupatie moyo wa Yeremia, tupatie moyo wa Isaya, tupatie moyo wa wale mamajusi Baba, tupatie, kwa maana tungeliungwa na wale wazee 24 tukisema mtakatifu ni wewe, tukisema mtakatifu ni wewe. Baba, sikia kilio chetu, sikia hitaji zetu, sikia manunguniko yetu. Tazama pale tulipokuwa tumekuja na hasira Baba, tazama pale tulikuwa tumeandama na mahasira, tazama pale tulikuwa tumeandama na chuki. Tuliishi kama ndugu jana, leo tunaishi kama watu ambao tuelewani, japokuwa tunasemeshana, lakini moyo yetu imejaa na hasira na giza. Tunateketeza katika jina la Yesu. Itoweke hiyo roho ya giza, roho ya chuki, roho ya kusemeshana vibaya, roho ya kutoelewana. Baba, tunakataa, tunakataa minyororo imetufunga moyoni, tunaiteketeza katika jina la Yesu. Tunaiteketeza katika jina la Yesu. Tunaiteketeza katika jina la Yesu Baba. Tunaiteketeza, tunavunja, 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 tunavunja. Lakete baraka rakazirika na Yesu. Tunakatiza, tunakatiza, tunakatiza. Baba, maana wewe sha sita kulipo hasira wakati kwetu Baba. Utukuze wewe tu Baba. Utukuze wewe tu jemedari Baba. Yenderekesete Baba. Yenderekesete Baba. Rekete Baba. Rekesete Baba. Rekesete Baba. Kindira Baba. Adonai ni wewe tu Baba. Adonai ni wewe tu Baba. Shama. Utukuze wako Baba. Utukuze tu neno lako. Baba Mungu, tunasema asante. Mtakatifu, tunasema asante kwa sababu umetenda yote. Tazama, ulisikia maombi ya kila mtu. Tazama, tulitukuza sauti yako, tulitukuza jina lako, tulitukuza uaminifu wako Baba, maana tunaamini katika kuomba kwetu kama utatenda Baba. Tunakusihi usichoke nasi. Tafadhali tazama mama yule, tafadhali tazama kanisa hili, tazama waminista wako, tazama watumishi wako, tazama kwaya zetu, tazama waimbaji wetu, tazama vikundi vyote vyote Baba, tutembelee ndani ya wewe, maana Elohim ni wewe Baba, na utaka kuwa huyo jiwe Baba, tunakuomba ni wewe. Tubariki sote, tubariki kila ambaye anakuomba, bariki na wale wote wako mahali hapa Baba, maana kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako, na kama wote tunaamini kama Bwana atatenda, semeni amen.
Yeah. Ikiwa wewe kwa vipindi vyote ambavyo vimepita hujasikia kitu moyoni mwako,
If everything that happened here and you haven't heard anything in your heart,
Mungu akusaidie sana.
let the good Lord help you.
Endapo ungejua kwamba
If you knew only
kumwabudu Mungu ni jambo la maana sana,
to worship God is the most important thing,
haungependa kipindi hiki kikupite bila kuguswa na Yesu.
you wouldn't like this particular service to pass without Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the good Lord,
Ndio tumefika muda mzuri
we have arrived a good time
wa kula chakula cha uzima,
to hear the word of God,
wa kupata kile ambacho Mungu anapenda tusikie mchana wa leo.
to hear the word of God have prepared for us.
Na kwa kipindi hiki, kabla mhubiri afike hapa, tunamwalika Mama na Bindu hapo asimame amwombee mhubiri,
And this type of particular time, before the preacher arrived here, we are going to welcome Mama Bindu so he can pray for the preacher
vile vile na kuweza kuombea sadaka.
and to pray for tithe as well.
Ndiyo mama,
Amen.
Acha tuombe.
Let us pray.
ndiyo
Baba, kwa utakatifu wako nasimama mbele zako kwa kuleta shukrani zangu za dhati mbele ya umati wote na kuleta shukrani zangu kwako Baba.
kwa jina, ndiyo Mungu, kweli Baba, ndiyo Baba,
Tumekwisha kusikia nyimbo, ushuhuda na tayari tumetoa zaka.
ndiyo.
Sasa neno lako linataka kuanguka ndani yetu, maana neno lako ni taa ya miguu yetu, ni dawa na roho na nguvu ya kusaidia Mkristo katika safari ya kwenda mbinguni.
Ndiyo, ndivyo neno lako linasema kweli Yesu. Ndiyo Baba,
Baba, asante maana utasimamia mhubiri, yeye ni spika tu, lakini uongee ndani mwake ili neno hilo lizame ndani ya mioyo yetu kama vile nange navyozama baharini.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Ninashukuru sana kwa sababu uliendelea kutupenda Baba. Asante maana tunakuwa mbele zako kwa saa hizi za jioni.
ndiyo Baba,
Mungu, tunasimama mahali hapa tukikuonesha zaka ambazo watoto wako wamekwenda kukutolea, ambao wamepata kwa siku ya leo.
ndiyo Mungu, kweli
Acha nguvu za Roho Mtakatifu ziwazunguke, na wale ambao hawakupata kwa siku za leo, na hivyo hivyo Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu pia ziendelee kuwazunguka.
kwa jina.
Asante Yesu, maana uko mwaminifu, hujawahi shindwa na hautashindwaka. Ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo ule Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Simama sasa kwa ajili ya heshima ya neno la Mungu.
Stand for the respect for the word of God.
Simama mahali ulipo. Mtumishi wa Mungu anaposimama kuelekea hapa, simama, shangilia Bwana kwa makofi kwa lile neno la nenda kulitendea.
As our teacher arriving to the pulpit today,
Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sunday School. Kitabu cha Marko 10:46 hadi 52. Ni maneno ambayo tunayazoea kuyasikia, lakini kuna jambo ambalo tunataka kujifunza pale.
Ndiyo tunasoma Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wake wa 46 wa 46.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema hivi: wakafika Yeriko.
Linasema nini? Ndiyo.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Ndiyo.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu.
Akisema. Ndiyo.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu.
Ndiyo.
Yesu akasimama akasema, mwiteni.
Ndiyo.
Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
Ndiyo.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, Njiani. Amen.
Amen. Sije yetu iko pale kwa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Haleluya. Nataka nizungumze kwa dakika kidogo sana neno ambalo linasema kutupa vazi lako. Yesu kwenye Injili alifika Yeriko. Wakati alifika Yeriko akafundisha. Baada ya kufundisha ikamubidi atoke Yeriko aendelee na safari. Amen. Ikamubidi atoke Yeriko aendelee na safari. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa akitoka Yeriko aendelee kwenye ataenda, eti akakutanana na kipofu. Tunaiwa kipofu. Haleluya. Kipofu ni mtu hana macho, ni mtu ambaye hawezi kuona, ni mtu ambaye hawezi kujua hiki ni cha mzuri kupitia macho na hiki ni cha ubaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu ndiye kipofu. Na huyu Bartimayo ni kipofu, sio kwamba alizaliwa iko anaona baadaye akawa kipofu. Maana kuna watu wengine wanakuwa vipofu baada ya kuona. Haleluya. Amen. Lakini Bartimayo ni kipofu ambaye alizaliwa katika tumbo la mama yake akiwa kipofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na wakati alisikia kwamba huyu mwenyewe yuko anapita ni Yesu wa Nazareti, Biblia inasema ya kwamba akapaza sauti. Haleluya. Kuna watu ambao wanaweza kusikia sauti ya Mungu na hawatapaza sauti. Kuna watu wanaweza kujua uzima uko mahali hapa na hawataufuata. Kuna watu wanaweza kujua nitapata uponyaji ni kwa Yesu na hawatapata ile sauti ya kuambia waende kwa Yesu. Amen. Bartimayo akajua ya kwamba mwenyewe anapita hapa ni Yesu, akapaza sauti. Alipopaza sauti, pale karibu yake kulikuwapo na watu ambao umati wa watu waliokuwa wakimfuata Yesu. Maana Yesu mwenyewe alikuwa anaenda na watu. Haleluya. Alikuwa anaenda na watu. Wengine walimfuata juu ya mikate, wengine walimfuata juu ya neno la Mungu, wengine walimfuata juu ya miujiza, wengine walimfuata juu ya mambo tofauti. Amen. Wale watu waliposikia Bartimayo iko analalamika ya kwamba mwana wa Daudi unirehemu, wakaanza kumwambia acha fuyo, acha kuzuru mwalimu, acha kuderangea mwalimu, wewe uko kipofu, hauwezi kuona kitu, nyamaza kabisa, kwanza wewe hauko mtu wa maana. Ni kama vile mtu anapokamata hatua ya kumfuata Kristo,